Hello, mambo vipi? Jina langu ni Alex ERASMI Lubuva, na leo ERASMI TV imeweza kukutana na kijana ambaye anajulikana kwa jina la Amo D, ambaye wanamuita mfalme wa Singeli kanda ya Ziwa. Leo tuko naye hapa, tutapiga naye story, lakini pia ana mambo mengi sana ya kutuambia na tutasikiliza ni vitu gani ambavyo amefanya katika tasnia yake ya uimbaji wa Singeli. Hello, mambo vipi brother?
Bwana, unyama ni mwingi ndugu yangu.
Bwana, watazamaji wetu wanataka kujua kwanza kwa majina yako halisi na majina yako ya kiusanii zaidi.
Bwana, mimi naitwa Waziri Gumbo Liamwale au Amani Gumbo Liamwale maarufu kama Amo D.
Okay, sawa. Wana kanda ya Ziwa wanakuita mfalme wa Singeli, au sio?
Yeah.
Sasa labda wewe kama Amo D, watu wanakufahamu katika uimbaji wako Singeli, wewe mwenyewe ulianza kutambua lini kipaji chako cha kuimba na ni muda gani ulifika na ukajua hapa mimi bwana najua kuimba?
Ni kitambo. Mimi sasa hivi ni kama mwaka kama wa 11 hivi, kwa sababu nilitoka niko skuli mdogo darasa tatu nini naanza kuandika nyimbo hivyo, lakini before sikuwa kwenye singeli. Nilikuja nilikuwa na rap halafu nikawa naimba pia, lakini mwisho wa siku nilipokuja kanda ya Ziwa nikakuta watu wa kanda ya Ziwa wanapenda sana singeli, lakini yule mfanyaji ambaye ni rasmi anafanya singeli hamna, umeona. Kwa hiyo mimi nikawa nimeileta singeli kanda ya Ziwa.
Kwa hiyo wewe sio mzaliwa huku, si ndio?
No, mimi sio mzaliwa huko.
Wewe labda umetokea sehemu gani?
Mimi nimetokea mkoa wa Tanga.
Okay, sawa. Labda kipaji chako ulikianzia Tanga ama ulianzia huku Mwanza?
Kipaji nilianzia Tanga.
Ndio ukakihamisha sasa huku hivi.
Yeah.
Sasa huku hivi watu walikipokeaje kipaji chako na ni support gani labda umeipata mpaka sasa hivi?
In short support ni kubwa mzee na mwitikio ni mkubwa sana. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba watu walikuwa wanapenda lakini mfanyaji hamna. Sasa mimi nimejitokeza nikaona nifanye hichi kitu.
Okay, sawa sawa. Labda mimi kama ninavyokufahamu wewe, kama watu wanavyokuita kama mfalme wa Singeli katika kanda ya Ziwa, si ndio? Sasa mimi nataka kujua labda ulipotoka kwa Tanga ukaja huku Mwanza, si ndio? Ulipoanza kuimba Singeli, ni support gani ambayo ulipata na mafanikio yako yalifikia kiwango gani mpaka kuonekana wewe ni mfalme wa Singeli hapa kanda ya Ziwa?
In short mafanikio ni makubwa sana kwa sababu before kabisa nilifanya ngoma ya Nilewe, ngoma moja inaitwa Nilewe ambayo kweli imenipa, yani imenifanya nimekutana na watu wengi na baadhi ya media ile ngoma ilichukua nafasi, yani ilishika namba tuseme.
Media gani labda?
Media EFM ilishika namba, alafu kuna naniliu, kuna media moja iko Morogoro inaitwa Sua FM, kuna Budi FM, zote kazi ile pale ilishika namba.
Sawa sawa. Labda wewe tu ni umebobea tu kwenye Singeli ama unaimba na vingine au una talent nyingine labda ambazo unazipiga wewe?
Yaani mimi napiga kote kote, mimi naimba, mimi naigiza na nyimbo aina zote, yani utakayokuja nayo fresh mimi na basi ya wasanii nishaandikia kazi.
Okay, sawa. Labda una kikundi chako labda au ni wewe mwenyewe tu ndo unapambana mwenyewe yani?
Hapana, mimi sina kikundi, mimi niko mwenyewe tu.
Kwa hiyo hata kwenye support zako unazopiga hizo hujawahi kupiga hata collab na mtu yeyote labda?
Kolabo nishai kufanya kolabo tatu. Ya, kuna ngoma inaitwa Ayawe, kuna ngoma inaitwa Goma la Mtete, alafu kuna nyimbo inaitwa Ana.
Okay, sawa.
Ya.
Labda hao uliopiga nao ni watu wa kawaida tu ama ni ambao ni vijana ambao wana wenyewe wapo kwenye muziki vizuri?
Yaani hao ni vijana bado ambao wako chini. Ya.
Okay, labda sasa mimi ninachotaka kujua labda kuna yeyote ya msanii labda ashawahi kujitokeza akasema bwana nataka tupige ngoma hivyo labda, au wewe ulishawahi kumuomba msanii yoyote ukaona ugumu wote ama alishawahi kukubali?
Yaani wasanii nikizungumzia kwenye mfumo mzima wa singeli, wasanii ni wengi sana ambao natarajia kufanya nao kazi na tayari nishafanya nao maongezi kama Makizube, ya kama Mkataba MC, unaona kina Kinata MC na wengine.
Ndio. Okay, sawa. Hivi labda wewe ukisema wewe ni kila kitu kinachoanza huwa kina mtu ambaye anamuinfluence au kina mtu ambaye ni tuseme ni kama role model wake. Sasa wewe ni nani ambaye ni role model wako katika hiyo tasnia ya kuimba Singeli?
Kwenye singeli bwana, mimi namkubali mtu mmoja anaitwa Sholo Mwamba.
Okay, ndo ambaye amekuinfluence sana.
Kubali sana kazi zake, ambaye amenishawishi mpaka najikuta naikubali singeli.
Okay, sawa sawa. Labda kwa sasa hivi hapa wewe kama Amo D una labda matarajio yako ni yapi, labda ili hata mtu akisikia huyu bwana kwa matamanio yake ni haya, mtu anatamani hata kuja kufanya na wewe ngoma hivi na hivi labda hivyo.
Shoti matamanio ni makubwa sana, japo sio kwamba ni mtu mkubwa sana, ni wa kawaida ya, lakini kwa mwitikio wa watu, jinsi watu wanavyopenda kazi zangu, jinsi watu wanavyocheki kazi wana enjoy, unaona, na baadhi ya show zinafanyika. Kama juzi niliingia kufanya show ya, na hapa tena bado na project nyingi za show, unaelewa. Kwa yani mwitikio upo ni mkubwa bro, mwitikio ni mkubwa.
Sasa labda kuna sehemu ambapo nilishawahi kusikia kwamba wewe Kuna kitu ambacho umekivumbua, ni kama vile talent umezianzisha wewe. Sasa unazungumzaje? Labda watu wanataka kujua, kwa sababu mimi mwenyewe singesikia vizuri, labda nataka kuja kujua kwako wewe, na inafanyika usiku, labda ni sehemu gani na ikoje hiyo?
Hiyo project ipo tayari imeshaanzishwa, inaitwa Usiku wa Vipaji. Ya, na kama unavyojua kwenye nickname hapo kuna Mahaba. Mahaba haijazungumziwa ile, mahaba imezungumziwa ni ya upendo kwamba kwa kila mtu. Umeona, na ndio maana nikaanzisha hiyo project ya Usiku wa Vipaji, ambayo Usiku wa Vipaji inakuwa ina support wasanii ambao wako chini, elewa. Ya. Kitu cha kwanza ni wasanii wadogo kujuana, elewa. Na pia kitu kingine ni ile kujenga umoja ili kuhakikisha tunasogezana kwa uwezo wetu mdogo, kisha tunabusiana hivyo yani.
Na sasa ni kitu gani labda kilikuvutia sana ukasema hapa labda natamani kuanzisha hicho kitu Usiku wa Vipaji, labda ni kitu gani labda kilikuvutia sana ukasema hapa na mimi natamani kufanya na wenzangu hivi?
Kitu kikubwa ni kwa ajili ya support. Yaani unajua mimi ni msanii, mimi naipenda sanaa. Kwa hiyo sipendi kumuona mimi hatua ambayo nimefikia mwenzangu namuona anapambana na uwezo yuko chini. Umeona? Nikafikiria hiyo project nikaona da, hii itakuwa ina push. Jua sehemu unapofanya kitu watu wanakuja watu aina mbalimbali. Pengine mtu anapenda kile kitu ambacho unakifanya, ikatokea time akakupa support, mambo yakawa hivyo. Unaelewa?
Naam, sawa. Labda lakini je, mwitikio ukoje katika hiyo project yako?
Mwitikio nashukuru Mungu, mwitikio ni mkubwa kwa sababu wakati naianzisha nilikuwa na watu wanne. Unaelewa?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku watu wakaendelea kusogea, watu walisogea wengi sana, na mpaka baadhi ya wasanii ambao ni wakubwa wamekuja kunipa shavu kwenye hiyo project. Umeona, nikimzungumzia mtu mkubwa Manyota, nikimzungumzia Lafesi, unaelewa, ni watu ambao wamekuja kunipa shavu, kunisupport. Na bado watu wengine nao wananipigia simu kwamba bana, ndugu yetu tutakuja kukusupport, sema mambo hayajakaa poa. Na ni wasanii wakubwa sana ambao wana majina, unaelewa. Yeah.
Okay, sawa sawa. Labda tukiachana na hiyo sehemu ambapo tumeongelea katika kuanzisha wa Usiku wa Vipaji, si ndio?
Yeah.
Labda wewe hapo ulipo ni lazima huwezi kwenda mwenyewe bwana, na vitu labda unasema huyu labda lazima niende na watu fulani.
Yeah.
Labda mpaka sasa hivi hujapata support ya kusema mimi hapa lazima niende na wasanii huyu ama niende na vijana wenzangu hao, ama ni wewe mwenyewe tu labda mpaka sasa hivi upo.
Yani sijakuelewa, ungerudia hiyo kwamba
Yaani kwa mfano kama mtu anapotaka kufanya kitu fulani lazima awe na company.
Yeah.
Labda mtu anasema hapa lazima niwe na kijana mwenzangu ili tuje angalau mtu wa kushikana, tatizo linaweza likatokea lolote. Akasema bwana, mimi kunishika mkono ni huyu hapa. Je, ni wewe upo mwenyewe tu ama una watu ambao unasema labda niende nao hivi?
Watu ambao wanatia support wapo. Ya, watu ambao wanatia support, nikizungumzia mimi management yangu japo haijawa rasmi sana ya.
Sasa nahisi ushanielewa kwamba mtu anaweza akasema bwana kuna issue fulani inatokea, kuna issue fulani, yaani kama tuseme kama mtu ambaye anamanage kufanya mambo yako, au ni wewe mwenyewe tu unajiongoza, hauna muda uko manage wala ni ndio swala langu ilikuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa kunimanage hamna mtu anayeniongoza.
Ni wewe mwenyewe tu.
Mimi mwenyewe napiga shavu. Ya, na mwanangu mmoja anaitwa Abu, japo sio sana lakini niko mwenyewe asilimia kubwa.
Kwa hiyo wewe hata kama uje uwe msanii labda mkubwa, labda usingeli umeshakuwa mkubwa, au utataka kuwa na management yote, utakuwa mwenyewe tu?
Sasa hiyo inatokana na mazingira. Kama uwezo unaruhusu kuwa mwenyewe, nitakuwa mwenyewe, lakini kitu kimoja ambacho kipo, yani sehemu yoyote au kwenye biashara yoyote lazima kuwe na uongozi ambao utakusimamia. Hakuna sehemu ambao yani huwezi ukapushi vitu mwenyewe kaenda wewe kama wewe. Hicho ni kitu ambacho ni kigumu sana.
Okay.
Lazima uwe na watu.
Eti.
Yeah.
Sasa labda wewe kama Amo D, umesema kwamba sio kwenye singeli tu upo, si ndio? Unasema hata kwenye sehemu nyingine talent upo, mbona kama uigizaji kama nini. Ushawahi kujaribu hivi?
Yaani nishai kufanya na watu wanavijua, na baadhi kuna muda nilichukua tunzo ya mkoa Tanga, nilichukua tunzo. Kwa hiyo yani nafanya, yani kwenye comedy nafanya hivyo na nyimbo nyingine ukizungumzia sijui R&B, hip hop na yani aina nyingine hizi huwa nafanya sana, na kuna baadhi ya wasanii nimeshawaandikia kazi.
Okay, na zimeenda au bado?
Na kazi imeenda na ni kubwa sana.
Habari njema ni kwamba Juice Favor Mwanza inawakaribisha sana. Maeneo ni tulivu kabisa, unakaribishwa, kuna vinywaji safi kabisa, mazingira yametulia, kuna wahudumu wenye uweledi kabisa wanaokaribisha sana. Ukiwa na mchoko, unataka kupumzika, sehemu ni moja tu, ni Juice Favor Mwanza. Kama unavyoona mazingira yametulia na mawasiliano yao ni hayo hapo hivyo, lakini pia njia ni ile inayotoka Nyegezi Kona kuelekea Malimbe. Hapo unaweza ukapata sehemu iliyotulia kabisa na ukapata kinywaji chako na ukawa umepumzika bila shida yoyote. Sehemu ni hiyo hapo, ni moja tu, Juice Favor Mwanza.
Tunaendelea hapa na mazungumzo na brother yetu hapa Amo D. Sasa brother, watazamaji wako wanataka kujua nini, au wasanii wengine ama wafuasi wako, watu wanaokufuatilia sana katika mitandao ya kijamii wanakujua kama Amo D, labda unataka kuambia nini lolote?
Bwana wewe, mimi ninachowaambia waendelee kunisupport kwa sababu kazi zipo nyingi sana, na sasa hivi studio hapo kuna kazi nafikiri kwenye kesho au kesho kutwa kazi inakuwa tayari iko kwenye nanili YouTube channel yetu. Kwa hiyo
Umesharekodi ngoma?
Kazi ishairekodi yani na iko tayari, niko nao mikononi mwangu, kwa hiyo muda wote yani.
Hata jina lake tu tujue, labda watazamaji wako wanatamani kujua jina lake, labda ya ngoma.
Ah, hiyo
Au watakutana naye huko.
jina hiyo ni kodi, lakini nafikiri wanajua wenyewe balaa langu. Kwa hiyo nikianzisha balaa ni balaa kweli. Kwa hiyo nafikiri Watakutana nayo, siwatajie jina maana nitaanza yaani utamu wewe, sio ladha yani.
Watakutana naye juu juu huko. Ni audio tu unaitoa kwanza au na video unaitoa?
Inakuwa ni full audio na video pia.
Okay, sawa sawa. Sasa ili watazamaji wako hata wengine ambao hawakujui, ili wajue kweli Amo D ni mfalme wa Singeli kanda ya Ziwa. Hebu wape kionjo bwana kidogo hapa, ili hata ngoma yako moja ambayo ulishawahi kuifanya ama ambayo ipo kwenye trending au bado ipo hivyo yani.
Kuna kazi zipo nyingi ambazo ziko trending, kama kazi inaitwa Simba, kuna kazi nyingine inaitwa Ana, ya kuna kazi inaitwa Mdada wa Chuo, kuna kazi inaitwa Nilewe.
Yeah.
Unaona, kwa kazi zipo nyingi sana ambazo zinafahamika.
Sasa nipi labda naweza ukawachomezea kwa washikaji watazamaji wako?
Bwana, ngoma inaitwa Ana. Yeah. Bia Ana sina kitu mwenzako choka mbaya, ana sina kitu mwenzako mechaka, maisha magumu bado napambana, tamani kunywa sumu makosa kwa labana. Maisha magumu bado napambana, tamani kunywa sumu makosa kwa rabana, ananipenda hivyo hivyo mama mijapo msela.
Bwana, mmemsikia bwana, hapa ni Mfalme wa Singeli wanamuita katika kanda ya Ziwa hapa, ni kweli. Sasa hiyo ngoma yako lakini umeshatoa video bado ipo ni audio tu?
Hiyo iko audio na video.
Ipo kote kote, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Kama ulivyosikia bwana, melody imetulia, kila kitu kiko sawa kabisa bwana, brother yetu hapa Amo D. Bwana, labda kwa mtu labda anataka kufanya kwa mitandao ya kijamii sawa, tunataka tukupate kwa mitandao ya kijamii, labda mtu ambaye hajui anataka kukutafuta, unatumia majina gani labda?
Cheki. Yeah. Yaani kwenye mitandao yote ya kijamii mimi ni Amo Mahaba kote, Amo Mahaba kote, Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, Instagram, kote natumia Amo Mahaba.
Sasa labda mtu anataka kufanya ngoma na wewe, kuna vigezo gani anatakiwa anavyo? Ama ni mtu yoyote anataka kutokezea fresh tu kwenda?
Yeyote tu, mradi awe na kazi nzuri, yani awe ana uwezo mzuri.
Sasa labda ni mtu ambaye hajatoa hata ngoma moja, labda anataka aje atoe na wewe, je, inawezekana hiyo?
Msanii ni msanii, lakini tunaangalia uwezo wake mkubwa. Kama ni msanii ana uwezo mzuri, kazi inafanyika.
Ndio. Ndio.
Ila mtu ambaye sidhani kama atafanya kazi, lakini kama anaimba yuko vizuri, kazi inafanyika.
Bwana sawa hapo bwana, tumeshamaliza. Tulikuwa na Amo D ambaye ni wanamuita mfalme wa Singeli katika kanda ya Ziwa. Mimi jina langu ni Alex Erasmi Lubuva. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii, yani Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Lakini katika YouTube channel yetu usisahau kusubscribe channel yetu ya ERASMI TV. Twende pamoja nami.